Katika hali ya kusherekea miaka 100 ya kuzaliwa ya bibi yao aitwaye kwa jina la Lundimo Misenga, wajukuu na watoto wa Bwana Bibando Msenji Benoit waliandaa karamu kwa ajili ya kumuonesha upendo bibi yao huyo.
C'est juste pour souhaiter une bonne anniversaire à ma sœur, DJ Fini.
Kutokana na hali yake ya udhaifu wa kushindwa kutembea kisa uzee, bibi huyo alinyanyuliwa kutoka ndani mpaka nje. Mshumaa mmoja ulioashiria miaka 100 uliwashwa, keki ikakatwa, akizungukwa na wajukuu zake, huku akiketi mezani na mmoja aliyebeba jina la marehemu mume wake kwa hali ya kumwakilisha.
Wewe kala chini, wewe kala chini kwa.
Kevin uko mnini Kevin mashi.
Tate anachoka huko asema wafiri, atafirikia nani hapo?
Miaka 100 mimi nipe nyama.
Mutira attention hapo. Naanza kia rudia hapo kisha vinaanza mleta majani.
Kadogo
Ndio. Hiyo ni kweli.
Mbona mlitega mingi msana mngetafuta kama vile sania machete
Nasema firi. Kevin. Acha firi. Wote mpacha na kata ndio basi mpacha kyote.
Kadogo tu waka hapa hivi. Kamukono. Kirda iko wapi? Fentage tu afai tuwaoneshe tu. Gabriela simushushe mabitu. Iya kate. Wewe na
Bas do bas.
Tuna kwanza
Baada
Ya zoezi la kukata na kula keki, chakula na vinywaji viligawanywa kwa waalikwa na watu waliohudhuria.
Ekolo ema.
Ekolo.
Ukiwochiwa beni lobe china.
Nkibuchiwa Lundimo.
Miriamu.
Lundimo.
Lundimo.
Okay.
Lundimo beni. Lundimo beni. Lundimo beni. Misenga.
Misenga. Misenga. Misenga tuchotanga. Misenga tuchotanga awe.
Tu benwa awela bechu tuchi obe lombaka wainisha mya aikana elunu usuku. Wayungwa bile obe mwana benwa aita fete bino batu bale manga lombaka lobe wayungwa bile onatenda bile wabe wenwa onambula ei.
Tanga be wabe. Baba ni nashukuru sana.
Washukuru. Wabile obota bana banga kwanza obe.
Wane.
Bana bobe wabile obota bana banga.
Bana wanilobota. Nilobota bana banachi.
Otenda?
Banachi.
Banachi?
14.
Ikumi na banachi. Sawa, twashukuru sana. Nini tunasema nini? Tunasema ingine nini? Kitu kingine unasema tumuongezee.
Tunaweza ongezea sema. Obe mwana sa vile sina mimi nani amo. Nasema vipendo nashukuru vile vya vipendo yeta eno fete le bino ilo chambele abati. Si vile.
Tushimoto cha longe lombaka lwa bipendo. Onatenda bile lombaka lwa bipendo yeta bino longe ibocha batu ano basherekee nya ikana mobe.
Vipendo. Vipendo no. Vipendo no.
Ona nani obe nloma ashimo bochiwa beni.
Ashimo bochiwa
Beni?
Msenje.
Abo wa? Ale o.
Msenje kula matina an boka yake. Msenje no la matina boka yake.
Sawa sawa takanya.
Juu ya Bipendo atenda bino.
Bobe baki olo tabaki uzi obe. Bobe baki olo. Wai ana vile na bobe baki olo ba Bipendo, ba Benwa, babange. Umuyungwa vile imona bobe baki olo iba na baki olola. Umuyungwa vile imona bobe baki olo. Umuyungwa byangene manga. Lopaka tayari kila mtu akiomona baki olola baki banjo
Bakyo olola.
ololwa. Sasa twakanya longe.
Tulipofanikiwa kuongea na baadhi ya wanamemba wa familia na majirani, walikuwa na haya ya kushuhudia.
Jambo mama.
Jambo.
Unaitwa nani?
Bipendo Misenga Anete.
Leo tunakuona uko na furaha sana.
Nafurahi sana juu kuona mama yangu anafikisha miaka 100.
Mama wako mzazi.
Mamangu mzazi.
Aliwazaa mko wangapi familia yenu?
Si tuzala 14 tukakomala batoto 9.
Na hii hapa ni sherehe yake ngapi mnamfanyia?
Hii sherehe hii ya kumfanzia inaweza kuwa sherehe ya tatu.
Ya ngapi mnamfanyia?
Lakini saa vile anniversaire ni sherehe yake ya kwanza.
Kwanza.
Ya kwanza.
Kwa nini mnafanya anniversary yake mu Santa? Kwa nini?
Tunafaa ile kuona nafikisha ile santa juu haiko njo kila mtu anaweza pata ile bahati ya kufikisha ile miaka 100. Ni rarement. Njo tunafurahi.
Inaonekana wewe ndio mtu wake wa karibu sana.
Mimi niko mtu wake wa karibu, amemta niko mtoto wake wa mwisho, unaona batoto wa mwisho kisi banakuaka.
Ina maana wewe unamchunga, tunamaanisha hivyo.
Ndi.
Tuambie mateso gani mbona unayapitia na furaha gani unayapitia kwa mama yako mwaiki mambo sasa yuko nayo.
Mateso yetu tunapitia amo ni mateso ya kumkogesha, kumkulisha, kumuvalisha juu hawezi tena kuvala, ile kumtandikia, infa kinyamba mnatosha ile mavi, ile ni mateso mwaka abambi yenye tunapitia amo.
Hiyo unavumilia sababu na
Tunavumilia juu alitulea naye akanitosha ile mavi, akanibeba kumugongo, akanibembeleza. Unaona batu wa mwisho apendeke tena mtoto alikuwa afikisha miaka 9 bangana mbeba tu kumugongo. Ile
kuna wengi ambao kwa wazazi yao lakini wazazi wanawatupilia, anasema mama yake ashazeeka, anasema mama yake ni mlozi, anasema nini? Unaweza kuwaambia nini kama vile shauri?
mimi naweza bashauria, hakuna mwana zidia mama. Mama ni mama, kama nafikiria mwale miaka ni juu mama alinilea. Na kama mama naye anazeeka ifo na mimi nimulee, siwezi mtupilia. Juu angipenda kunitupilia na mimi singikomala. Nilikomala juu alinilea. Kumbe naweza shauri banamke wenzangu kome bale kazi bazidi kulea ba mama yabo, sagisi mimi nazidi kumulea. Basi batupilie, basi bamese ni balozi, basi mwambie ni mchafu, basi mwime chakula. Kama nikaya kera kadogo anampatia kale kadogo alikera, mzazi na anakula.
Kwa kumalizia basi tusikie, ulifanyia sherehe, nadhani kuna mkono wa mtu ambaye ilifanya sherehe. Unaweza mjua ni nani?
Sawa. Ile mkono sie tulipanga sherehe kama vile batoto banamuke, akikaonekana baere ule Benwa akasema hapana, siwezi achilia mama na mie vile, naye akatunga mkono ya kuume juu tuinuke ile sherehe ipitikane mzuri.
Na yeye unaweza kuambia nini kwa neno la mwisho la shukrani, kumshukuru mama?
Mimi nazambia Benwa azidi kuendelea na hii roho na tuzidi kumpenda mama yetu juu angi mupenda hangi toshele mkono. Tuzidi kumupenda na tuzidi kumsaidia sasa na sie mama yetu kama vile alitulea na sie tuzidi kumulea.
Wakati tunafanya sherehe tunaona garçon ambayo iko pembeni na mama yako. Ni nani yako huyo? Na pourquoi unamtia pale pembeni na mama? Sababu tulimuona Bennett sana mama yako sana.
Huyu nilimtia kumikono kama vile mjukuu, mtoto wa mwisho wa Benwa, tukamtia vile kama vile bwana yake. Juu ile jina naitiwa huyu Benwa Bibando Mshenji, njo jina ya bwana yake. Na sisi tukaona meme tagisi bwana haiko, ifo tukamate umwe iko tumutie pale kama vile bwana yake.
Basi mwambie neno moja baba yako mzazi ambaye sasa hivi anakulea wewe na mama yako. Neno
Baba, hivi leo mimi nakulea we na mama na bibi yako. We njo baba yangu na Lundimu njo mama yangu. Kumbe mimi nawapenda sana, muzidi, tutazidi kubalea, tutabaachilia.
Jambo mama.
Jambo baba,
Tunakuona unafurahi sana. Unafurahi na nini sana?
nafurahi sana tena sana kuona huyu mama alinizalia bwana na tukaishi naye mzuri, na gisi anafikisha miaka 100.
Na nilizala nzalo zangu zote sita, tuko naye.
Tuambie kidogo uliishi naye yani, na unaishi naye mama yako leo.
Tuliishi naye bien bila shida, na mpaka hivi tunaishi naye tu bien.
Huko wengi ambao wakiolewa wanasema mama yako ni mlozi, yeye na nini na nini na nini. Wale wanaweza kuwashauria nini ambao sema wanahurumia?
Baache na basiko banasema vile baishe tu mnabo mzuri, sasa vile she tunaishi naye mzuri. Tunafurahi sana kwa kuona kisa nafikisha ile miaka yote, ile miaka 100. Na she Mungu angetusaidia na she tuifikishe.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha
Mimi naitwa kwa jina la Bora Mama Bade.
mama Dee. Tunaona kwenye hii sherehe wewe ni nani kwenye hii familia?
Mie mi niko tu mpangai, manake niko voisin wa Lundimu.
Uko mpangaji wa
Ndiyo, wa Lundimu, niko mpangai wake hapa.
tuambie unaishi yeye na mama yetu ambaye leo anasherehekea miaka 100.
Mama yetu tunaishi naye mzuri hapa, depuis nifikie hapa miaka 2 na tani za miaka 3 siasikiaka hata kitu kimoya kya kutokea mkinywa yake wala fuyo gisi wazee wanakuwaka na makaprice kaprice, lakini yeye hatuyamsikiaka.
Hii sherehe labda wewe inakupatia funzo gani kwa wale ambao hapa hawaina jali wazazi wao wakizeeka wanaita walozi wanawatupilia?
Antuka hii sherehe ni sherehe ya mzuri sana. Hii sherehe inatukumbusha hata na sie watoto wa mama yetu wakifikia mwayo maaje ilifo tuwafanyie hii fête. Juu ni fête ya mzuri sana.
Neno la mwisho basi tuambie kwa kaka yetu mzee wetu Benoit ambaye ameandaa sherehe, unaweza kumwambia nini?
Kaka yetu Benoit, shukurani kubwa tu kwake kwa kuweza kutufanyia hii sherehe. Kwa kuwa tukawa tunajua kama tutanafika mwa hii wakati wale mwa hii miaka ya mama yetu. Tunashukuru sana kwa kutuitisha hapa sisi wa jirani na wandugu kwa kusherekea miaka 100 ya tate.
Jambo sana.
Na unaweza kujitambulisha.
Mimi kwa majina naitwa Gaspari Ari Misenga.
Na leo tunakuona uko kwa sikukuu seremoni ya mzee wetu, sijui wewe ni kama nani na sherehe ya nini?
Ni lazima nikuwa hapo kwa sababu mimi ndio mjukuu wa nyumba ya kitofu ya nyumba ya mwanaume hapa.
Na hii seremoni ilikuwa ni ya nini?
Tulikuwa kwenye sherehe ya tate yetu mzala baba naeneza miaka 100.
Na unajisikia hai, maana kuko wengine wajukuu wanakomaa na wapata bahati ya kuona tate yao. Leo unajisikia hai kusherehekea miaka 100 ya tate yako?
Niko ravi sana kuona anaeneza miaka 100 na mimi ningali naona, ningali mzima, na sio kitu cha kawaida, sio kila mtu anaweza akaeneza hii miaka. Ni kitu cha kufurahia sana.
Malezi ambayo uliishi na tate yako alikulea haya.
Ya hatuwezi tukahesabia yote, lakini ni mtu ambaye tulea vizuri sana. Ni mtu ulikuwa ukifika huwezi kukosa cha kukula, kama na hela huwezi kalia pesa na ni ashinde kukupa. Yaani ni mtu mwenye alilea kila mjukuu vizuri sana, na hakuna ambaye anaweza kumlaumu hata kwa kitu chochote.
Neno la mwisho kaka, kwa kumalizia, wale ambao wanachukia watate zao wanaita walozi, unaweza kuwashauria nini kwa kumalizia?
Inaweza kutokana na familia na nyingine, lakini yetu sio kabisa. Na ndio maana naweza kusema kwamba sio vizuri utamke maneno ambayo hauna nayo uhakika. Kusema useme kwamba tate yako ni mchawi, sijui vikaenda vikarudi, sio hali nzuri kabisa. Lakini kwa upande wetu sisi tulielewa vizuri sana. Tunashukuru sana kuona tate yetu angali mzima na tunamtakia miaka mingi tena hapo mbele.
Na neno ya mwisho ya tuseme tushauri kwa wajukuu, wewe kama mkubwa wa wajukuu kwa familia ya Msenga.
Wazidi kumwombea, afanye hata ingine miaka 10 mbele, tunaweza tukashukuru sana.
Na kwa furaha isiyo kifani, kwa shangwe na vigeregere, sherehe hiyo ikafikia tamati. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.